Coincidence naingia tu part wanasema Lupita Nyong'o, and I'm telling you that is amazing music from Mombasa.
Yeah.
Mombasa Pwani.
Yeah.
Nakwambia nitajaribu kuongea Kiswahili leo. Nimeambiwa Kiswahili ya kuanzisha nishasahau, mimi mpweke kabisa. Mambo vipi kakangu?
Mimi niko fresh.
Uko fresh kabisa. Niambie mziki wako njema kabisa, mzuri murwa kweli kweli.
Kabla hatujaenda mbali sana.
Aha.
Kikwetu yani. Kiona msichana kama ni mrembo na anaweza yuko vizuri, huwaga unampongeza hata kama hujampenda au hujataka kumtongoza. Lakini kama ni mzuri unamsifia, dada uko vizuri.
Shukran, shukran kaka. Kusema mashallah iko sawa kabisa ama itakuwa nimeharibu?
Iko sawa, mashallah, iko sawa, mashallah.
So umefanya interview itaenda vizuri. Wewe umejua secret, and I'm telling you, teacher, Sharo Teacher.
Yeah, Sharo Teacher.
Nakwambia Sharo, nilirealize uli change name. Kuna time kuna nasema Sharo Baro, kuna time ukatupeleka Sharo Teacher. Hebu tuambie tena next unatupeleka wapi? Na mahali tunakupata social media.
Ilikuwa ni Sharo T.
Aha, Sharo T.
Ilikuwa ni Sharo T. Tukatoa Sharo T sababu ilikuwa kwenye kikosi tulikuwa vijana watatu. Tulikuwa tunajiita wachoshi. So pale nikawa najiita Sharo T, ambalo jina langu kamili mimi ni Teacher.
Teacher. Teacher mwalimu ama hivyo venye inaandikwa TICHA.
Sasa mwalimu jina si mwalimu kazi.
Ha.
So mwalimu jina ile ya Kiswahili tukaibadilisha mwalimu jina tukaweka Kiingereza tukaita teacher. Yeah.
Na unaweza tueleza tunaweza kupata wapi kwenye social media? Time watu wanasikiza interview pia wako wakikustalk wakitupatia feedback hapa hivi.
Oh, kabla hawajaenda mbali sana hapo hapo walipo, mimi ningeomba tu waingie YouTube uandike Sharo Teacher Kaliagogo. Hiyo ndio video ambayo inatembea sasa hivi, ambayo Sharo Teacher yenyewe ni ya Kiswahili, hakuna Kiingereza. Yaani kila kitu Kiswahili. Sharo Teacher Kaliagogo video, na nyingine bado napata Sharo Teacher Lupita Nyong'o video nimefanya na Enoch Bella from ya Moto Band ambayo ilikufaga. Na Instagram Sharo Teacher, Facebook Sharo Teacher, Twitter @SharoTeacher.
Twitter @SharoTeacher. Hebu kwanza tuambie, unajua kusema ukweli si wanaume wengi wanapenda colors, lakini wewe unakaa vizuri, hizi zinaitwa miwani. Tueleze mbona pink bana?
Na mimi sana sana napenda sana.
Hebu kwanza kamera ionyeshe watu shades ni pink, we used to black and brown.
Mimi napenda vitu ambavyo mademu wanapenda.
Ha.
Yeah. Sababu mimi nilipotoka huko, yani kwenye estate yetu kabla sijafika mbali, kuna mademu tayari washasema napenda hiyo miwani yako. So mimi napendaga hivyo. Hata kofia hii tu nimevaa hii ya kikwetu ya vijana, lakini pia hata kofia unapata kofia bado ziko na hizo. Yaani napendaga tu hivyo. Yaani demu akiona anapenda. Hii nimeombwa zaidi hata mara 6.
Me, I have a feeling ni sababu madem ndio tunakuanga hugest fans wa male artists. So akivaa hiyo pink unaona like wacha tufuate Sharo Teacher, lakini hiyo iko sawa, we appreciate your style. Very dope, something we don't see in many artists. Taste of style haikuangi sana. Lakini tuongelee mziki wako.
Yeah.
Umekuwa in the music industry kwa muda mgani sasa?
Kama nilivyokugusia tu hapo awali, nilikuwa kwenye kipindi cha nani, kikosi cha Wachoshi, ilikuwa ni Mombasa Likoni. Mombasa Likoni. Mi familia yangu ni ya Kasigau Voi, so ile Amaga kienda boda. Na maana Kiswahili sana kiko boda sana Kiswahili changu.
Kimeenda sana, kinaingia Tanzania huko. Lakini tutakifuata.
So ile Amaga kienda boda lunga lunga kama wanaona Sharo Teacher aka Mrumaga baba mzee kujigamba, bwana wa mabibi wote walioachwa na mabwana zao, yani waliokufa na mabwana zao. Bwana wa wajane Sharo Teacher. Yani kama kuna mwanamke bwanake alikufa, mimi ndo bwanake.
Wewe ndo bwanake. Hivyo umekuwa in the music industry, I understand, from around
Mwaka 2013 ndo nilianza muziki wangu, nilianza kufanya hip hop, nikafanya mbili. Kufanya mbili ndo producer wangu anaitwa Mobiz Sheriff Mombasa, Shell Beach, ndo akabadilisha muziki wangu.
Na safari yako imekuwaje? Sababu hizo ni miaka kadhaa kutoka 2013 hadi saa hii, imekuwaje? Umeona music ikichange?
Nilifanya alafu nikatulia kama miaka 4. Nikatulia kama miaka 4 kwa sababu unajua ukitaka kujitoa uwaga unatulia kwanza. Hata ukifikiria, hata ukiangalia kwenye ya Moto Bendi watu walijitoa alafu mmoja ndo akaanza, wengine wakavuta miaka.
Ukweli, ukweli.
So mimi nilijitoa, mwenzangu akaanza, mimi nikatulia kwanza. Akashindwa katikati, mwingine naye akaanza, akashindwa katikati, alafu na mimi ndio nikaja baada ya miaka 4.
Ai, inasema ni kama you learn from people's mistakes. Eh? Unaona ule Kenya alifanya, ukiingia ushaelewa mziki, ushaelewa industry venye inaendelea.
Yeah, sababu niliacha muziki wangu kubana pua, mimi nikaachilia muziki wangu. Unajua muziki wa kubana pua? Eh?
Kubana pua.
Nakupenda, hiyo ndio kubana pua.
Oh, nakwambia utatueleza mengi because mwenye anatufanyishanga Kiswahili hapa hivi leo sijui ametorokea wapi. Silver, where you are, ungenisambazia Kiswahili kidogo inakuwa ngumu, but here I am, your girl the Mwihaki Njogu. Tunakazana kweli kweli. Alafu nikuulize, kuna kitu niliona kwa wimbo wako moja inaitwa Kamote.
Yeah. Nini?
Hakuna music video kusema kweli. Nishai watch nikacheka as much as I laughed kwa hiyo video. Na kenye ilinishangaza sana ni kusema you as a man you are willing and okay mwanamke akikuwekea kamote.
Unajua ndio maana nakwambia watu tulikuja tukiwa tunabana pua. Ile nyimbo nimebana pua, si ni kweli? Sababu hiyo nyimbo ikisema kwa mganga niende na limbwata niweke, changanya na kamote, kamote nisihanye. Haya najua kubana pua. So sijapenda kubana pua ndio maana nikajiachilia.
Ay, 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 ay.
So wacha nikwambie Adamu kitu kimoja ambacho kwenye maisha ambayo hatujui. Unajua wewe kama unapenda hela lazima uitafute sana. Na kitu ambacho unakipenda lazima ukitafute sana, ukizungukie sana ukipate.
Ndivyo.
Sasa endapo wewe kama ni mke wangu ama ndemu wangu umeniendea kwa mganga umenishikia kamote, inamaanisha unanipenda. Umeelewa? Alafu ukinishikia kamote ni kumaanisha hautaki niwe na mwanamke mwingine. Hautaki tupate magonjwa. Sababu nimezungumzia vyote hapo.
Nakwambia madancers wangu
So ukinisikia kamote mimi nafurahi unanipenda.
hey, nitapata reaction yao baadaye because naona ukisema kuniendea kwa mganga wanashtuka, eh? Ah, because I'm the first person, mtu ukipata mtu kawaida akiendewa kwa mganga ni maybe mtu anataka, oh, venye ni kweli umesema sitembee tembee ni ukweli, lakini wengine inakuanga kufunga tu mtu, uona iona in a different way.
Mimi niendee kwa mganga unifunge. Kama unataka kunifunga nisifanye shughuli zangu zote. Haya nifunge nisifanye shughuli zangu zote na wewe unipe hela.
Ah.
Kama nisifanye shughuli zangu zote, mimi nitakaa kwa nyumba sawa.
Ah.
Ni wewe kalia gogo, amsha gogo, lakini unipe hela sababu sitafanya kazi tena sababu lakini kamote poa ni ile umshikie mtu tu dawa ya mapenzi akupende zaidi.
Unipe hela. Oh. Akupende zaidi.
Mimi nikijua hata naweza kupa hela nikudirect mganga.
Ah, wewe acha. Anyway, tuongelee music yako inajiita Lupita na ulifanya collab with none other than Enoch Bella. Na kile umenishangaza kenye sijaona kwa wasanii wengi ni unajua hadi part yake ya muziki. Unapata mtu anajuanga tu part yake, lakini wewe umeimba part yake, umeimba part yako, kitu kizuri sana. Nieleze about hiyo muziki.
Sababu ile nyimbo tulifanya freestyle, sio kuwa ni nyimbo ambayo imerekodiwa au imeandikwa. Ilikuwa freestyle. Tuliingia studio, mwanangu tuimbe nini? Nikamwambia tufikirie, tukatoka nje.
Ah.
Tukatulia ndani ya gari, tukaingia producer tupe beat. Beat ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukamwambia rudia ya pili, ya pili akarudia kama mara tatu, tukamwambia hiyo. Tuimbe nini? Akamwambia mapenzi. Kuhusu nini? Akamwambia tufikirie. Hasa ile kufikiria, unajua ile mwenzangu ni star.
Yeah, sana.
Haraka haraka tu akaanza. Hapendi kujibana bana, kikuna njia tu kufuatana, akaanza kuweka hiyo verse. Umeona? Sasa aliweza kuweka hiyo verse na mimi nikafikiria chorus pale pale, nikaleta chorus, yakaback, nikapiga verse 2. So kama kitu mmetunga wote mahali pamoja hivi, so mistari mnasaidiana, ni rahisi sana kujua mistari mwenzio. Alafu isitoshe nyimbo ni yangu, lazima niijue.
Oh, hey, the last one about Lupita, nataka kujua alikujibu ama ashaiongea, ashaisema nini kuhusu hiyo wimbo, sababu wimbo yote ni about Lupita.
Yeah. Nyimbo ikiwa studio, ikiwa iko demo bado haijaisha.
Ah.
Mimi nilim DM. Nikamwambia mimi kuna kitu nataka kufanya hapa hivi na hivi na hivi, akafanya, akasema oh, no comment. So fanya, alafu nitasikia ikoje.
Unasikia?
Sasa nilivyofanya mimi nikamtagi kile kinusu. Nilivyomtagi kinusu akanyamazia, akaingia na YouTube akaangalia, akaniambia iko poa, utafika mbali. Hivyo ndo alisema. Asante.
Ah, inshallah, mashallah, nakwambia Nitspin hakosangi maswali kwa wasanii, na nimeona vile anakuangalia anakaa na swali.
Lazima.
Nani hiyo?
Lazima kwanza kazi poa sana.
Yeah.
I think style yenye unaimba, okay, kwanza nikuswali, nataka kurushia swali mbili. Swali moja, saizi ile trend tunaenda nayo, tunaita mziki ya Kenya saizi ni street music ambayo iko mbali sana na Kenya wewe unaimba.
Yeah.
Uandishi wako wa mziki tunaweza icompare sana na wabongo.
Ndio.
Unafikiria kama utamove kutoka kwa hii style yako uende kwa hii street music sababu ndio inasonga, ama utastika hapo wewe ukufe nayo mpaka mwisho?
Asante, swali lako tamu, japokuwa lina Lina undani. Sikiza mwanangu, nikwambie kitu kimoja DJ. Unajua mimi naimba, mimi acha nikwambie mimi ni msanii. Na kama wewe ni msanii unafaa ujue ni si mara kwanza nimekwambia nilikuwa naimba hip hop na nilikuwa na bana pua. Mimi naimba taarabu. So mimi unavyoniona hivi, leo hiyo umesikia Lupita. Lupita iko kibongo flavor sana.
Yes.
Si ndio? Kaliagogo haiko kibongo flavor sana. Na ninakuja sasa na nyimbo nyingine tena ya tatu. Sasa hiyo ndio utaisikia kwa Nairobi sana. Umeelewa? So mimi hakuna mziki ambao siwezi imba. Na mimi nitaenda na mziki jinsi industry inavyoenda. Siwezi kubali kutulia eti mahali pamoja eti tuseme mimi nabana pua nibane pua, mimi naimba hivyo naimba hivyo.
But yuko pia tunaenda hiyo street music. Unaona kama ita sustain market ya, cause wasanii wali complain tunacheza sana media, ma DJ wanacheza sana bongo, wanacheza muziki ya nje sana.
Nikiwepo mimi pia nimecomplain.
So hata ulikuwa hapo eh?
Mimi nimecomplain.
So ndio hiyo muziki yetu ishakuja. Tutaweza kweli kuziba wale wa Tanzania na hiyo style yao? Kwa sababu ukiangalia wale wenye wametoka, ukiangalia Masauti, ukiangalia Otile wametoka, wanachezwa sana Tanzania sababu ya style yao. Tutaenda alafu turudi ama itaweza kweli?
Unajua kuna watu ambao hauwezi watoa mahali waliko. Kama tuseme unaona mtu kama Masauti au kama tuachane na Masauti, sababu Masauti anaweza piga style yoyote, mimi namkubali. Tuseme mtu kama Otile, Otile hawezi mtoa pale mahali alipo. Umeona? So kila mmoja tu anachagua tu muziki wake ni huo ni huo. Na kuna wengine wanakwenda na wakati. Alafu mimi na kitu kimoja sana nikiingia kwenye media, sipendagi sana kuzungumzia sijui akina Diamond, sijui akina Alikiba.
Yeah.
Au tuachane na wao na akina Diamond kwa Magufuli huko. Hebu tuongeleeni hapa kwetu.
Ah, wetu eh.
Umeona? Tuongeleeni hapo kwa sababu tukiongea wao tunawapea wao zaidi.
Airtime, airplay.
Na hao hapa kwetu wanaweza. So baba, mimi nachukua kitu kimoja. Watu watafanya. Nadhani mziki wa Kenya sasa hivi jinsi ulivyo huu mwaka tokea umeanza ni tofauti sana na miaka yote.
Yeah.
Hususani kuna vijana wengine wamekuja na kutupia challenge. Nadhani unajua ni vijana gani.
Najua.
Wakina Wamlambe.
Wamlambezi, sio anasema street music.
So wanatupea challenge. Sasa hiyo street music hiyo sasa hiyo ndio huo ndio mziki ambao unasemekana kuwa ndio wa Kenya, lakini hakuna mziki wa Kenya. Umeona? Mziki ni venye unataka kuimba.
Diverse, yeah.
Mziki ni venye unataka kuimba, hakuna mziki wa Kenya. Sababu tukisema mziki wa Kenya, Otile si anaimba kama Diamond. Huyo nani anaitwaje nani Masauti si anaimba tu kama Rayvanny.
Ndivyo.
Bado kuna wakina Madini.
Anaimba hata kama wewe tu. Anaimba kama wewe tu.
Na wewe mbona useme unaimba kama kina Diamond, lakini mtu ajiweke kofia.
Mimi mtu ambaye anakuwaga tu kwenye akili yangu kwenye huo mziki ni nani? Burna Boy.
Hai.
Huyo jamaa ndo ananiumiza mimi kichwa katika hii nani kwa hapa Kenya. Kwa hapa Kenya ambaye anaimbaga yani hata kama nilikuwa nimekamata, hata kama unajua Alikiba alikwambia mziki mzuri hata kama uko chooni utauimba tu.
Unaona? Ndivyo.
Mwingine ni Arrow Bwoy. Umeona?
Aha.
Mimi sifagilii sana kubana pua. So yule anaachilia sauti venye iko.
Nataka tuongelee kazi yako Kalia Gogo. Unajua Kiswahili kigumu, hapo tuelewi sana gogo ya manshani. Nimependa video, nimependa mandhari, nimependa beach, nimependa how the video was edited. Kazi nzuri sana.
Dada, Kalia Gogo mimi hata siwezi zungumzia maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ukisikiza nyimbo vizuri, isikize tu vizuri. Sijampata bado dem. Sasa nikimpata sasa ndo nakwambia Kalia Gogo na maana. Sasa unasema alivyoshona nikimpata nitamvuruga hadi majogoo sehemu za nyuma mazagazaga kafunga shia kama kitoweo.
Unatufafanulia?
So sijampata bado.
Hujampata bado.
Sasa nikimpata nitakwambia maana Kalia Gogo.
Na sijaiuliza, unajua saa zingine wasiongelei my audience, but I'm so sure kuna mtu maybe anauliza bado unatafuta. So because we have an SMS number 0739 110544, kama unatafuta unaweza tueleze watu watume ujumbe.
Mimi sitafuti mpenzi na sitafuti dem na sitafuti mke. Mimi natafuta tu hela.
Sawa, naona utaenda kwa Kamote.
Natafuta. Kwa hiyo kama kuna labda kama kuna mtu mwenye hela pale nje, mtu mwenye hela pale nje ambaye anajua Sharo Teacher anafanya vizuri ni msupport. Pia mimi nataka kufanya video kali kama wenzangu.
Ya, ndivyo.
Kwa hiyo kama kuna mtu, hizi video unazoona tunajisukuma tu na watu wangu wa karibu ambao akiwepo kama na wakina DJ Vance, wakina nani Daddy Q ambaye tunamuita kama Steve Kipande, wakina DJ Lighter na mtu mwingine zaidi aliniambia ukifanya tupa link nitajua nitafanya nini. Nani Jaguar. So hakuna mtu mimi ninachotaka mimi support yangu. Kwa hiyo kama kuna mtu ana hela pale nje, Sharo Teacher anafanya vizuri, Njoo mwanangu tuweke saini mezani tufanye kazi. Mademu wanakujaga tu, wanawake wanakujaga tu, wanaletwa tu na Mungu.
Mfano. Wanakuja na wanaenda pia saa zingine.
Wanakujaga tu. Unakaaga hata una habari mlango umegongwa. Hapa ni kwa Sharo, eh. Nilikuwa nimekuja kunywa chai kumbe hajafuata chai.
Kuja kweli?
Sasa hii hapa hii.
Hizi ni nyingi bana.
Sasa hii hapa hii. Hii hapa inakuwa ni security. Ndio ujue sitafuti mwanamke.
Ah.
Oh.
Na akikuja mwenye hela utatoa?
Mwanamke mwenye hela?
Mwanamke mwenye hela na
Utatoa?
Mwanamke atanyanyasa.
Hebu kwa tuongelee kazi yako maybe in the next 5 years unajiona wapi? Sababu ni kama mali umeanzia sasa hivi venye umerudi, tunaona kazi yako ni nzuri kabisa.
Mi baada ya miaka 5 mi siwezi sema nitajiona wapi ama nitakuwa wapi. Okay, mimi nakuwaga na kitu ambacho nakuwaga nacho. Mimi waga sikati tamaa na sisemagi kuwa siwezi.
Ndivyo.
Mimi nasemaga ninaweza, kwa sababu hata ukiangalia kwenye vitabu vya Mungu, Biblia hadi Qur'ani inasema yote ambaye anakata tamaa Mungu ampendi huyo mtu.
Kweli?
Umeona? So mimi sikakatagi tamaa na najua naweza. Baada ya miaka 5, Sharo Teacher nitakuwa mbali sana. Hata Sharo Teacher itasaulika, ndio kama Mburu Magamba.
Ai.
Kama wengine sasa hivi hawaitwi majina mengine yamebadilishwa.
Ndivyo.
So Sharo Teacher itasaulika, hata DJ itakuwa anasema Mburu Magamba. Yeah, so.
Maono yako ni mazuri kabisa.
Sana nitakuwa zaidi.
Alafu hapo hivyo tunapenda Top in Africa, tunapenda kueleza wasanii wetu watuvukishe boda, na nimeona umejaribu. Enoch Bella ni wa Tanzania, kazi nzuri kabisa.
Yeah.
Unaona kuvuka boda inamsaidia msanii kuuza muziki wake.
Kuvuka boda inamsaidia tena sana, sababu unaona tulivyoweka mkazo tukasema kuwa hakuna kucheza miziki ya nchi jirani. Umeona Tanzania wanavyofanya collab Kenya, wanafanya hadi bure. Sasa hivi wewe unaniangalia. Sasa hivi Watanzania wanafanya collab huku Kenya hata bure, ili mradi tu wacheze na wale wasanii wa Kenya. Sababu mimi nikifanya collab na msanii mwingine nikicheza Kenya naye amesikika. So kufanya collab na msanii wa nje huwaga unatupa tour ya nje na tour ya kwenu. So kilichokuwepo ni ujue tu nchi yenu utaipresent vipi.
Ndivyo. Utaipresent vipi?
Yeah.
Na ya mwisho kueleza mafans wenye na kuwatch hapa hivyo, unaweza waeleza nini tukimalizia?
Mimi mafasi naweza waambia mafasi ndo matajiri wetu, mafasi ndo mabosi wetu, mafasi ndo kila kitu chetu.
Ndivyo.
So fans usipoangalia video hakuna mahali ninaenda. Fans usipoomba nyimbo hakuna mahali ninaenda. Yaani wewe ndio kila kitu. So kinachotakiwa ni kusapotiana ili tuweze kufika mbali. Sharo Teacher niko hapa. Fanyeni bidii zenu jamani, na sisi tufike mbali na sisi turinge kama wengine. Lakini hatutaringa venye wale wengine wanavyosemaga kwa huyu anaringa kivingine, hamna.
Ndio.
Mimi Sharo Teacher niko poa. Kama vipi njoo hata DM, ongea na Sharo Teacher fresh. Hakuna shida yoyote. Sharo Teacher aka Mburu Magamba, mzee wa kujigamba, bwana wanawake wajane wote.
Asante sana, lakini sasa hii kile tunakufanyia sisi ni kukusaidia kuuza mziki wako, na hii ndio ile part tunatuperformia, tuna dance, we know your music na vile una perform kabla hata tukuje DM tushakuona venye unacheza mziki hapa.
Yeah. Sasa alafu nikuambie, nimependa ulivyoongea, lakini hapo kwenye hiyo nyimbo kama ni Kalia Gogo kuna rombosa kidogo. Kalia utarombosa.
Siwezi, sifahamu, lakini with my beautiful dancers hapa watanifunza, alafu in future we'll try to do that, but right about now wako
Hapa ninaona kama kuna anajua kurombosa hapo. Mbona akili yangu ina sio kwa unajua mtu unachaguaga chenye unaona. Mimi naona kati ya huyu na yule pale. Hawa wanaweza rombosa sana.
yani una recruit, si ndio? Unaangalia na macho. Lakini sasa hii tunataka mafans wetu wapate some good taste of music from none other than DJ Nitspin and performance by Sharo Teacher. Thank you very much.
Yeah.
Shadow teacher.